Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tuna topic nzuri, topic ya leo ambayo nataka nikufundishe kwa jina la Bwana wa majeshi Yesu. Tunaenda kuangalia, je, nawezaje kuwasamehe maadui zangu? Nawezaje kuwasamehe maadui zangu? Maandiko matakatifu yanatuhimiza kuwasamehe maadui zetu, lakini hatujui namna tunavyoweza kuwasamehe maadui zetu. Kumbuka, tusipowasamehe wao makosa yao, ina maana na sisi Baba yetu wa mbinguni hatutusamehe makosa yetu, kama inavyosema Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 hadi 15. Lakini pia ni kupitia kuwaombea maadui zako ndipo unapata thawabu, unakuwa mkamilifu mbele ya Mungu, unawakokea makaa adui zako, na hapo ndipo utaweza kupendwa kuliko kawaida. Ukisoma pia kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 44, lakini Mungu pia anakuhimiza usiwahukumu maadui, kwa sababu hukumu ile unayoifanya na wewe ndo hiyo hiyo itakayokukuta. Lakini pia maandiko yanasema chochote ukipandacho ndicho utakachokivuna, chochote ukinenacho ndicho kitakachokutokea. Ukipanda wivu utavuna wivu, ukipanda chuki utavuna chuki, ukipanda njegere usitegemee kuvuna kachumbari. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe rafiki yangu unayenisikiliza, anza kuwasamehe maadui. Nataka nikufundishe kwa jina la Yesu. Cha kwanza, ombea kwa bidii mema adui yako. Soma kitabu cha Mathayo 5:44. Waombee mema tena kwa bidii. Mwambie Mungu, usiombe kwa unafiki. Waombee Mungu, naomba fulani bin fulani, Mungu mfanikishe, Mungu muinue, Mungu mpe kibali. Unaowajua na usiowajua waombee mema, tena kwa kumaanisha, tena kutoka ndani. Unachohitaji lazima ujue kwamba adui ni faida kwenye maisha yako. Yaani adui yupo ili wewe ufanikiwe. Lakini kitu cha pili, lazima ujue kwamba Yesu alituambia tuwaombee adui zetu. Kwa hiyo tunayemtafuta maishani mwetu ni Yesu. Kwa hiyo unapowachukia adui, ina maana unafundisha kinyume na mpango wa Yesu. Kwa hiyo unaowaangamiza ni watu wako. Rafiki yangu, Yesu ndo taa, ndo njia, ndo nuru, ndo mwelekeo, ndo kila kitu. Unapomwombea adui kama Yesu alivyosema, Yesu anajua atakulindaje. Kumbuka ana jina lake, ana damu yake, ana msalaba wake, ana Roho Mtakatifu, ana malaika. Wote wanafanya kazi gani? Watafanya kazi ya kukulinda. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kuzingatia, lazima ujue kwamba Mungu hatambariki mtenda maovu mpaka atubu dhambi zake. Yaani Mungu yeye hawezi akambariki mtenda maovu mpaka atubu dhambi zake. Kwa hiyo sasa hakikisha unatubu, na unapowaombea utapata thawabu. Kwa hiyo hata ukiwabariki vipi, ukiwapenda, ina maana usifikiri wewe kuwaombea kwamba ndo umewafungulia milango. Hapana. Unapowaombea unatimiza jukumu lako la kutolipa mema, la kutolipa mabaya kwa mema. Lakini hukumu ya adui kama ametenda maovu na hajatubu, hukumu ni ile ile. Kwa hiyo usije ukaliwaza na mtumishi kwamba anapokuambia ombea mabaya adui ukamwombea, ina maana unajikokea makaa yako mwenyewe na utaangamia wewe mwenyewe mbele ya Mungu. Tena ukiwa unaulizwa, yeye mtumishi wako hatokuwepo au mtu aliyekushauri hatokuwepo, maandiko yenyewe ndo yatakayo kuhukumu. Sasa nataka nikufundishe kwa vitendo. Hatua ya kwanza katika msamaha ni kutambua chuki yako dhidi ya adui. Hicho ni kitu cha msingi, lazima ukiangalie. Nakupa sasa process nzima. Lakini pia lazima uelewe adui ni nani na anafanya nini kukuumiza, kwa sababu huwezi ujui adui ni nani na anafanya nini ambacho kinakuumiza. Lakini pia kisha lazima useme kwa uangalifu. Ukisoma Luka 11:4, sasa itumie hii. Sema, ninamsamehe mtu huyo kwa makosa yafuatayo dhidi yangu. Kisha tubu hisia zako dhidi ya adui yako na umwombe Mungu akusamehe kama vile sisi nasi tuwasamehevyo kila mtu alivyo na deni kwetu. Luka 11:4. Kwa hiyo unachotakiwa kwanza, umsamehe mtu makosa yake dhidi yako, au sema kwamba namsamehe mtu huyu makosa yake dhidi yangu, sawa? Lakini pia kisha tubu hisia zako juu ya adui zako, kwa sababu mtu anapokuwa amekuwa adui kwako, ni kweli amekukosea, lakini wewe inawezekana unamwazia kufa, unataka asipate wateja, unataka apate ajali, unataka asifanikiwe. Hayo mawazo, hisia hizo na zenyewe ni uchawi kama uchawi mwingine. Ina maana na wewe unakuwa adui juu ya adui. Kwa hiyo na wewe ni adui yake. Kwa hiyo wewe unahisi ni adui, yule ni adui yako, lakini na wewe ukianza kumwazia mabaya, na wewe ni adui. Kwa hiyo na wewe humtakia afanikiwe. Make intention ya adui hataki mtu afanikiwe. Kwa hiyo wewe muombee mema ili hisia zako zisije zikawa hasi juu yake, ili na wewe hisia zako Mungu asije akazihukumu. Kumbuka Mungu anahukumu mawazo, hahukumu kile unachokinena. Mungu anahukumu moyo. Ni nini unawaza? Muda mwingine mimi nikisema hivi unaweza ujifanye oh, namsamehe, kumbe unatamka kinywa, moyo wako haujaridhia. Ndugu yangu, chochote unachokitamka kwa kinywa na moyo haujaridhia, unapoteza muda. Anza kuanzia ndani ya moyo wako. Sasa baada ya hayo, anza kuomba kwa bidii kwa ajili ya mema ya adui yako. Yesu alituambia tuwaombee adui zetu, na kwamba kufanya hivyo kutatusaidia tujaze upendo kwao. Lakini pia tunapowaombea adui zetu, ukimwombea adui yako, hakikisha unamwomba Mungu awatimizie haja zao na kujiridhisha kwao. Lakini pia unashinda ubaya kwa wema. Yaani unapomwombea adui sio kusema kuna hasara unapata, bali Mungu alituambia tushinde ubaya kwa wema. Kwa hiyo unashinda ubaya kwa mema. Badala ya kupambana na mawazo hasi akilini mwako, unaijaza akili yako mawazo chanya. Sasa uko upande wa adui yako, una mchango wa kiroho katika hali njema yake. Ikiwa Mungu anajibu maombi yako ambayo unamtaka afanye, mtu aliyeombewa, unaona, atabarikiwa. Mtu aliyeombea watu wengine atabarikiwa. Na tunajifunza kuhusu ukombozi na namna ya kuomba msamaha. Kwa hiyo ni process itakayokusaidia kwenye process ya kuomba msamaha. Haya yote na kufafanulia ili tuweze kujua watu wa Mungu, Wakristo wa Mungu, ili tujue namna ya kuenenda katika njia ambayo inampendeza Mungu. Lakini mwisho kabisa, hakikisha unakumbuka kwamba ukimwomba Mungu ambariki mtu fulani, Mungu atamfanikisha mtu huyo katika hali ambayo baraka inawezekana. Kwa sababu unapomwombea mtu, kwa hiyo Mungu hawezi akasema kwamba kile ulichokiomba atakitimiza. Hapana. Yeye Mungu ataangalia huyu mtu anastahili baraka au hastahili baraka. Ila upande wako wewe umeshafanya kazi ya Mungu. Kwa sababu Mungu alisema kwamba atakayewatanguliza wengine na Mungu atamtanguliza yeye. Lakini pia lazima ukumbuke kwamba Mungu hatambariki mtenda maovu hadi atubu dhambi. Kwa hiyo hata ukimwombea adui kama anakufanyia mabaya, ndugu yangu, mpaka atubu, Mungu ndo atakayembariki. Kwa hiyo ukimwombea baraka mtu anayefanya mabaya ni kama unamkokea makaa ya moto, ina maana zitakuwa ni laana juu ya laana, kwa sababu wewe umemtendea mema alafu yeye amekulipa mabaya. Unachotakiwa kujifunza na kuendelea kujifunza ni kwamba mtoe, atoe malipo inapobidi. Kwa hiyo unapomwombea mpaka atubu na atoe malipo. Kwa hiyo kumwombea kwako adui, usifikiri una kitu unapoteza au kuna kitu unamwongezea au unamfungulia njia mpaka yeye mwenyewe kule, ila kwako wewe umeshatengeneza na Mungu, rafiki yangu. Lakini pia na kupata haki ya Mungu. Kwa hiyo yeye lazima atubu, aache mabaya, alipe gharama ndo apate haki kwa Mungu. Kwa hiyo wewe umeomba, umelipa mema, umelipa mema kwa mabaya, wewe umeshamaliza. Lakini ukiombea adui mabaya, umelipa mabaya kwa mabaya, na wewe Mungu atakuhukumu sawasawa na adui yako. Kwa hiyo basi, ukimwomba Mungu ambariki mtu ambaye amekukosea, matokeo yanaweza kuwa mwenye dhambi aliyetubu na ndugu au dada mpya katika Bwana. Kwa hiyo ukimwombea wewe utamfanya aanze kutubu, kwa sababu unapomwombea ni neema inaweza imwendee, itabidi atubu ila samehewe, na Mungu akubariki zaidi. Asante sana.